Ndugu zangu wapendwa, familia ya Mungu, leo katika Dominika ya nne ya mwaka si mwaka wa kanisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya upendo.
Habari gani ndugu mtazamaji wa ST.VEDASTO TV, leo ikiwa ni maadhimisho ya
Zimetimia siku 40 tangu tuliposherehekea kwa furaha sikukuu ya kuzaliwa kwa Bwana. Leo imefika ile siku takatifu ambapo Yesu alitolewa hekaluni na Maria na Yosefu. Kwa namna hiyo akatimiza sheria kama watu wengine. Lakini kwa kweli alikuja kukutana na watu wake waliokuwa wanamwamini. Wakiongozwa na Roho Mtakatifu, wale wazee watakatifu walikuja wakamuungama kwa shangwe. Hivyo na sisi tuliokusanyika pamoja kwa nguvu ya Roho Mtakatifu tuandamane tukielekea nyumbani kwa Mungu tukamlaki Kristo. Tutamkuta na kumtambua katika kuumega mkate hadi hapo atakapokuja akionekana wazi katika utukufu. Tuombe. E Mungu uliye chemchemi ya asili ya nuru zote, leo umemwonesha Simeoni mwenye haki, yule aliye nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa. Tunakusihi kwa unyenyekevu upende kuibariki mishumaa hii. Usikilize sala za watu wako waliokusanyika hapa kwa ajili ya sifa ya jina lako. Wakichukua mishumaa hiyo, wafuate njia ya fadhila, na kwa namna hiyo wastahili kuifikia ile nuru isiyofifia kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tazama Bwana wetu atakuja, atakuja na nguvu, na atawaangaza macho watumishi wake. Haleluya. Tazama Bwana wetu atakuja, atakuja na nguvu, na atawaangaza macho watumishi wake. Haleluya.
Atawaangaza macho watumishi wake. Haleluya.
Bwana Yesu utuangaze mioyoni mwetu, tujue ukuu wa jina lako.
Jina lako.
Tazama Bwana wetu atakuja, atakuja na nguvu, na atawaangaza macho watumishi wake. Haleluya. Tazama Bwana wetu atakuja, atakuja na nguvu, na atawaangaza macho watumishi wake. Haleluya.
Haleluya.
Ndiwe Bwana wa mabwana, ndiwe mfalme mkuu, jina lako litangazwe dunia yote.
Dunia yote.
Tazama Bwana wetu atakuja, atakuja na nguvu, na atawaangaza macho watumishi wake. Haleluya. Tazama na nguvu, na atawaangaza macho watumishi wake. Haleluya. Bwana wa mabwana.
Kwenye safari ya maisha na kutumaini, na kutumainia.
Uhali gani ndugu mtazamaji wa St. Vedasto TV, leo ikiwa ni maadhimisho ya misa takatifu ambayo ni sherehe ya kutolea Bwana hekaluni hapa katika viunga vya kanisa la Mtakatifu. Kwa majina ni nani na Felista?
Kwa majina anaitwa Herman Dismas Katune, ni mwenyeji wa parokia ya Mtakatifu Matias Murumba Janda, kigango cha Yesu Kristo Mfalme Bigina Kirunji.
Asante sana ndugu mtazamaji. Hapa naona tumetembelewa na ugeni aweze kutuelezea ni wageni wangapi ambao wamekuja kwenye hii ibada ambayo imefanyikia hapa katika viunga vya Mrera. Karibu kiongozi, mko wangapi?
Kwa idadi ya wanakwaya niliyokuja nao, nimekuja na wanakwaya 30 na mlezi mmoja na kiongozi kama mkuu wa msafara. Kwa maana hiyo wote tuko wanakwaya na hawa wawakilishi 32.
Asante sana mtazamaji. Katika kujitambulisha mle kanisani tumesikia kwamba kwa yenu tayari imekwisha rekodi. Unaweza kutuambia au mtazamaji au mpendwa wetu wa chaneli yetu pendwa ya St. Vedasto TV aweze kujua ni nyimbo ngapi tayari ambao mshakwisha rekodi ambazo ziko mtandaoni. Karibu.
Asante. Kwa nyimbo ambazo tumerekodi nyimbo 10, tumerekodi audio na video na albamu yetu tumeita Msishindane.
Asante sana. Ili kusudi iwe vyepesi kuingia mtandaoni na kuweza kuwapata kiurahisi, mtazamaji aweze kuandika jina gani ili kusudi aweze kupata nyimbo zenu na aweze kusubscribe.
Asante. Kwenye mtandao, ukiingia mtandaoni ili iwe vyepesi kupata kwaya yetu, andika Bigina Kwaya ya Mtakatifu Petro Mtume. Utaona wanaleta koramu ya nyimbo zote, nyimbo 10 kabisa ambazo zimerekodiwa na zimeshutiwa.
Asante sana mtazamaji wa St. Vedasto TV, nikiripoti kutoka viunga vya kanisa la Mtakatifu Perpetua na Felista, parokia ya Mrera, parokia ya Mtakatifu Paulo Mtume. Ni mimi Vedasto, St. Vedasto TV. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Msitende lolote kwa kushindana wala kwa majivuno. Msitende lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
Bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi yake. Bali kwa unyenyekevu kila mtu na amhesabu mwingine kuwa bora kuliko nafsi yake.